Safari ya Depu, mashine ya mabao kutoka Ureno mpaka kutua Jangwani. Jangwani kimeingia kifaru kutoka Angola, Laurindo Aurelio Maria Depu. Leo Arnold TV tutakupasulia faili lake tangu anaanza soka mpaka anacheza ligi kuu Ureno. Twende kwenye namba zake ambazo mabeki wa ligi kuu wanapaswa kuziogopa. Safari ya vilabu na takwimu, The Career Breakdown. Tunachambua namba za Depu toka anaanza mpaka leo anafika Jangwani. Kabla tujaanza, naomba usubscribe channel hii ili usipitwe na uchambuzi mwingine unaofuata. Naam, basi tunaanzia sehemu ambapo alikulia katika kituo cha Académica do Lobito. Hapa aliweka alama kadhaa akiwa mchezaji chipukizi. Hakufunga sana mabao, lakini alikuwa ni mchezaji muhimu sana kwenye safu ya ushambuliaji, hasa kuichezesha timu kutoka chini kwenda juu katika eneo la ushambuliaji, na alikuwa akisifika kwa uwezo wake mkubwa wa kutumia mwili wake uliokuwa umejengeka kimazoezi. Japo alifunga mabao mawili tu, lakini alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye timu wakati wa kujenga mashambulizi. Hakukaa sana bali aliondoka na kwenda kujiunga na klabu ya Sagrada Esperança, ambapo hapa ndio alianza kazi yake ya kufumania nyavu, ambako alifanikiwa kufunga mabao 10 na kuisaidia hii timu kushinda ubingwa wa ligi ya Angola. Na kuanzia hapa ndipo vigogo Petro de Luanda ambapo walitoa pesa na kumnyakua mshambuliaji huyu hatari na machachari, ambapo baada ya kujiunga na Club Atletico de Luanda, hapa ndipo rasmi sasa alikuwa ni the best mode, ambapo hapa alifanya unyama wa kila aina akielekea kwenye kilele cha ubora wake. Tunakumbuka hapa aliweza kupachika mabao 19 katika mechi 15 akiwa na wastani wa kupachika mabao kila baada ya dakika 68. Huu ni wastani hatari zaidi duniani. Baada ya kukiwasha sana katika klabu kadhaa za nchini kwao Angola, alipata nafasi ya kutimkia Ulaya, ambapo alienda nchini Ureno na kujiunga na klabu ya mpira ya Ligi Kuu Ureno, klabu ya Gil Vicente Club. Baada ya kuwa na wasifu mkubwa ambao ulimpeleka Ulaya, huko alicheza mchezo takribani 17 kwenye Ligi Kuu Ureno na alifanikiwa kufunga mabao 3. Kumbuka kuwa huku alikuwa anacheza na vilabu vikubwa kama Sporting Lisbon na FC Porto pamoja na Benfica. Lakini pia katika Ligi Kuu Ureno, Depu anakumbukwa kwa tukio moja la kihistoria. Je, hivi unajua nini kiliovutia zaidi watu wa Gil Vicente mpaka Depu kutua Ulaya? Kama hujui basi ni hiki hapa. Ilikuwa ni Desemba 19 mwaka 2021 kwenye dabi yao kubwa kabisa katika Ligi Kuu Angola dhidi ya mahasimu wao wa jadi Primeiro de Agosto. Depu alizizitisha dabi hiyo kwa kufunga mabao mawili, yani brace, tena mabao ya kikatili sana, ambapo bao la pili alifunga kwa kichwa bullet, kilichofanya kila scout wa Ulaya kuanza kupiga simu na kumuhitaji, ambapo siku hiyo Depu alithibitisha kuwa yeye ni mchezaji wa mechi kubwa. Na je, unadhani ni kwa nini atafiti Yanga kwenye mfumo wa Pedro Gonçalves? Na pia ikumbukwe kuwa kocha wa sasa wa Yanga ndio kocha ambaye alimtengeneza huyu mchezaji toka akiwa mchezaji mdogo kabisa. Hivyo hakuna shaka huu ni usajili ambao yeye ndio aliupendekeza. Kwa hiyo anajua namna gani anaweza kumtumia zaidi kwenye mbinu zake kama alivyokuwa akifanya wakati akimfundisha katika timu ya taifa ya Angola. Na Depu manake ana sifa za mshambuliaji ambaye Gonçalves huwa anamhitaji. Depu ni striker wa maana sana ambaye yeye ni mjumuisho wa vitu vifuatavyo. Moja ni physical presence. Depu ni mshambuliaji mrefu na mwenye nguvu, hivyo basi si mchezaji ambaye anaweza kukabika kiwepesi. Kulingana na sifa yake hiyo kubwa, mabeki wa ligi kuu hawatakuwa na kazi rahisi ya kumkaba Depu. Na kitu cha pili ni Aerial King. Depu ni mchezaji hatari zaidi anapoikabili cross iliyopigwa aidha na winga au beki wa pembeni. Depu ni mfalme sana wa kuzitumia cross na amefunga magoli mengi sana kwa kichwa. Hivyo basi tutegemee zile cross ambazo zimekuwa zikipigwa na Zimbwe pamoja na Israel Mwenda zitatumiwa kwa ustadi mkubwa sana. Na kitu cha tatu ni clinical finisher. Takwimu zake za pale Petro de Luanda zinaonyesha kuwa ni mtu ambaye hahitaji nafasi 10 ili kufunga, bali anahitaji nusu nafasi tu kubadilisha matokeo na kuimaliza mechi. Kutokana na mabao 19 aliyofunga ndani ya mechi 15 akiwa pale Angola, mpaka kwenda kupambana na mabeki wa ligi kuu Ureno, Depu anakuja Yanga akiwa mchezaji aliyekamilika na sio tu kuja kuvaa jezi ya Yanga. Je, unamuona Depu akivunja rekodi ya ufungaji msimu huu? Shusha maoni yako hapo chini. Kisha subscribe Arnold TV. Tukutane video ijayo.